Mkali wa ngoma ya Ushamba Harmonize kutoka kolabo ya Konde Gang ambaye tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 alionekana kulimaliza beef lake ama tofauti ambayo alikuwa nayo kati yake pamoja na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kupitia record label ya WCB, na hii ni baada ya kupost picha Diamond kupitia Insta account yake na vile kudondosha maneno ambayo alikuwa ni caption ndefu zaidi ambayo ikiwa inaendelea kumwelezea zaidi Diamond Platnumz kwa namna ambavyo amemsaidia katika mziki wake. Na isitoshe zaidi Harmonize aliendelea kumtakia maisha mema zaidi na marefu akiwa anaingia kwenye mwaka 2021. Sasa hii ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2021. Ilipofika tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2021, Harmonize bwana kwenye tamasha kubwa tu ambalo lilifanyika Zanzibar katika mpira ambao ulichezwa kati ya Simba pamoja na Yanga, ambaye Harmonize yeye alikuwepo kwa ajili ya swala zima la kutoa show. Harmonize kwenye show ambayo alifanya ameperform ngoma ya Wapo, ngoma ambayo alitoa mwishoni mwaka 2020, ni ngoma ambayo ukisikiliza ni kama diss track ambayo Harmonize ilibidi aingie booth kuitengeneza moja kwa moja maalum kwa ajili ya star kimziki Diamond Platnumz, na wengi zaidi walifikiria kwa baadaye Harmonize kumpost Diamond Platnumz kupitia Insta account yake na kumwangalia maneno yote yale, kuzungumzia kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye amemsaidia vya kutosha sana kwenye maisha yake kimziki. Tuliamini huenda basi Harmonize alikuwa kama ametaka kurekebisha kutokana na zile kauli ambazo amezimba kupitia ngoma yake ya Wapo. Kama hukupata nafasi ya kusikiliza ngoma ya Wapo ya Harmonize ambayo alitolea audio tu na kusema hatuitolea video, ni ngoma ambayo mashairi mengi zaidi ameelezea maisha ya Diamond Platnumz. Kwa kuna moja shairi ambalo ameelezea zaidi kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapenda mzazi mmoja, ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa kibaya zaidi upande wa mamake, Mama Dangote, ambaye tunafahamu ni maarufu, ni mwanamke mwenye pesa, anaishi Madale kwenye nyumba kubwa ambayo Diamond Platnumz alimtengenezea mamake na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye yuko kwenye foundation nzuri zaidi tofauti na babake na Diamond ambaye ni mzee Dangote. Na kitu ambacho Harmonize alikiimba hapa, alielezea tu kwamba huenda Diamond Platnumz inabidi awahudumie wazazi wake wote wawili, wa kike na wa kiume, kiusahihi zaidi kwa kuto kuweka tofauti zozote. Huku ukiwa unafahamu kabisa babake Diamond ambaye ni Baba Dangote alihitajwa zaidi ama kuhusishwa zaidi kuto kuonekana kikamilifu kwenye malezi ya star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Mashabiki wengi sana wa Diamond walimind kutokana na kile kitu ambacho Harmonize amekiimba, kwa sababu tayari tunafahamu historia ambayo ilipelekea paka Diamond Platnumz kutokuwa na ukaribu mkubwa sana babake, ni kwa sababu babake hakuwahi kuonekana kikamilifu zaidi kwenye malezi yake. Sasa alichokiimba Harmonize kilienda hivyo viral, kikabamba, and of course hii ikawa ndo ngoma ambayo alimaliza nayo kwa 2020. Sasa usiku wa tarehe 13 Harmonize aliperform ngoma, lakini jambo lilokuwa la tofauti zaidi Harmonize hapa ni kama aliamua kufungua mafumbo ambayo aliweka kupitia ngoma yake hiyo ya Wapo. Of course hapa alitaja kabisa Mama Dangote na Baba Dangote, yani akidai kabisa kwamba Diamond Platnumz aache kuwapa wazazi wake ama kutofautisha wazazi wake ama kuhudumia wazazi wake kwa kitofauti zaidi. Na Harmonize alitaja Mama Dangote yuko kwenye raha, huku Baba Dangote anazungumzia Mzee Abdul babake na Diamond Platnumz akiwa anaishi kwenye maisha ya shida. Sasa hapa ni kama Harmonize aliimba hichi kitu na wengi zaidi wakiamini kwamba alitaka tension kubwa zaidi kutoka kwa Diamond, ama vile vile ni kama amelirudisha lile beef ambao wengi zaidi tulifikiri liliisha usiku tarehe 1 wa mwezi wa kwanza 2021. Kwa hivi sasa tingia Harmonize ametoka kutoka lebo ya WCB, amekuwa ni mtu ambaye anatupia vijembe vingi sana kupitia record label hiyo. Yani amekuwa ni mtu ambaye anaimba sana kwa lebo ya WCB, amekuwa akiwa sana na Diamond Platnumz mhusika mkubwa ambaye alimsaidia Harmonize, ambaye amekuwa akidisiwa sana na mwanamuziki huyo Harmonize kwenye baadhi ya ngoma zake. Kuna ngoma kama Wapo na hii ngoma mwisho ambayo alitoa again 2020, na hii ni ngoma vile ambayo ukisikiliza ni kama amemwimbia Diamond Platnumz, ngoma ikiwa inakwenda kwa jina la Unajikosha. So ni vitu ambavyo kama Harmonize amekuwa akivizungumzia zaidi, lakini kwa upande mwingine wengi wanadai ni ile tension ambayo Harmonize anataka kuipata. Kuna mmoja watu wa karibu sana na Diamond Platnumz anafahamika kama Aristote. Yeye kwenye moja ya interview ameelezea ni kwa nini huenda Harmonize amekuwa akizungumzia zaidi Diamond Platnumz na kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikipost siku ya tarehe 1 kuhusiana na star huyo kimziki Diamond. Na alichokiongelea Aristote ni Kwamba kile alichokiandika Harmonize kuhusiana na Diamond Platnumz kama kumtakia maisha mema na kumshukuru vile ambavyo Diamond amemsaidia zaidi kimziki ni maneno ya ukweli zaidi kutoka kwa Harmonize. Lakini kwa sababu ya ushindani wa kimziki na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiona tension yake kimziki basi imepoa, amekuwa akitumia Diamond Platnumz ama jina la Diamond Platnumz ili kupata tension kubwa zaidi. Na of course ukiangalia kwenye show ambayo alifanya Zanzibar usiku wa tarehe 13, Harmonize baada ya kuona shangwe ilikuwa ni ndogo zaidi katika nyimbo ambazo alikuwa akiziperform, ndiko ambako akaperform ngoma yake Wapo, na ndipo ambako kwenye kila kipande ambacho alitumia kama fumbo akamtaja moja kwa moja Diamond Platnumz, ambako alimhusisha Mama Dangote pamoja na Baba Dangote. Sasa je, hii iko kisahihi zaidi kwamba ni kweli labda anatafuta ile kuongelewa tension lakini hana tatizo na Diamond? Lakini vile kwa upande mwingine huenda Harmonize labda kufanya kwake hivi kunaweza kukaa ni kitu ambacho kiko too personal, kwa sababu tunafahamu mahusiano mafamilia Diamond na familia yake ni vitu ambavyo vinamhusu yeye. Chochote ambacho Diamond anakifanya huenda kuna kitu ambacho anakilenga ambacho wengi zaidi wa nje tumekuwa tukifahamu. Na licha ya kwamba Harmonize alishakuwa ni mtu wa karibu na Diamond, lakini bado hakuwahi kuwa mwanafamilia wa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. So vingi ambavyo amekuwa akiviongelea huenda vimekuwa ni vitu ambavyo kama havimuhusu vyema, ni vitu ambavyo amekuwa havifahamu kiundani zaidi nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Ila sambamba na hicho ambacho Harmonize amekizungumzia na kuonekana kumdiss Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, tunafahamu Diamond alishanyosha maelezo kusema kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye hajali pale ambako kuna mtu ambaye ni mwanamuziki, msanii ama mtoto ambapo anakuwa akimzungumzia kwa mazuri ama kwa mabaya, akiamini jina lake ni kubwa zaidi ama Mungu amempa nafasi ya kuwa ni mwanamuziki mkubwa sana na ni mtu ambaye yeyote ambaye atamuongelea basi atanufaika kutokana na vile ambavyo amemuongelea. So Diamond kwa upande wake kama alimalizia ile swala kwamba yeye hata kama Harmonize atamdiss kwa namna yote, yeye haturudisha mapigo kwa sababu ni mtu anaamini yuko sahihi zaidi kuongelewa, na ndio maana yeye vile anahisi kama kuna nyimbo ambayo anahisi kumuingizia mtu fulani ama kumzungumzia mtu fulani ni jambo la heri zaidi, kwa sababu wapo wanamuziki wengi sana ama watu wengi ambao wanatamani kutajwa hata kwa bahati kupitia baadhi ya kazi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. So huenda hili swala la kuendelea kulisikia Diamond anakuwa akiimbwa zaidi na Harmonize ama Harmonize anakuwa akiimbwa zaidi na Diamond Platnumz ni swala ambalo litakuwa la kawaida zaidi, kwa sababu hawa watu wapo kibiashara zaidi, and of course Diamond mwenyewe amesema anachokifanya hivi lengo tu ni kuendelea kumsupport hata yule ambaye amekuwa akimwimba. Kwa hiyo inawezekana hata vile ambavyo Harmonize amekuwa akiendelea kumtaja Diamond hata kwa swala ambalo linaonekana kuwa ni hasi, huenda likawa lengo tu ni kuendelea kumsupport Diamond Platnumz ama kuonyesha ile love ambayo yeye yuko nayo kwa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Na tukizungumzia love ambayo Harmonize yuko nayo kwa Diamond, bado issue ambayo inaonekana ni kwamba Harmonize ile tattoo ambayo wengi zaidi walizungumzia kama alifuta ama alitoa kwenye mkono wake, tattoo ambayo alichora sura ya Diamond Platnumz kwenye mkono wake ilikuwa ni maneno tu. Hii ni baada ya post ambayo imeonyesha mkono wa Harmonize, ambayo kwenye post hiyo imeonyesha wazi kabisa ile tattoo ya sura ya Diamond Platnumz ambayo bado iko mkononi wa star huyu wa kimziki Harmonize. Harmonize alipoondoka kutoka club WCB, kuna baadhi ya magwanda WCB aliyatoa hapa, ikiwemo ile chain ya club WCB ambayo alikuwa akivaga ambayo imeandikwa WCB, lakini vile vile kupitia akaunti yake ya Instagram kuna baadhi ya maneno ambayo yaliandikwa pale juu kwamba WCB for life, na aliamua kuyatoa kupitia akaunti yake ya Instagram na baadaye kuonekana kama ni mtu ambaye alikuwa hayuko karibu kabisa na timu nzima ya lebo hiyo ya WCB. So hii ilipelekea mbali zaidi watu kuhisi basi huenda ile tattoo ambayo aliichora Diamond Platnumz alikuwa ameifuta, lakini kumbe ni baada ya kuongeza tattoo nyingine juu ya sura ya Diamond Platnumz na kama tattoo ile ilikuwa haionekani. Lakini mpaka sasa hivi Harmonize bado yuko na ile tattoo ya Diamond Platnumz na inaendelea kuonesha ni ishara kubwa zaidi ya upendo ambaye yeye yuko nayo, yuko Diamond, ambayo ameendelea kuionyesha hata baada ya kuondoka kupitia record label hiyo ya WCB, na still kuonyesha kwamba ikija kwenye swala zima la muziki ama ikija kwenye swala zima la mapenzi yake kwa Diamond bado yako pale pale. So watu hao wanaweza kawa wanaimbana, watu hao wanaweza kawa wanadisiana, lakini still watu ambao wanasalimiana, ni watu ambao sio maadui kama vile ambavyo mashabiki ama ukija kwenye mitazamo mingi zaidi imekuwa ikionekana kutokana na watu hao kutokuwa na ule ukaribu ambao hapo awali walikuwa napo, ambapo Harmonize alikuwa kupitia record label ya WCB.
Ila sasa hili liko kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini ukigeukia kwa upande wa Mama Dangote pamoja na Baba Dangote ambao wao ndio alitajwa live kabisa kwenye show ya Zanzibar ambayo Harmonize alifanya usiku tarehe 13 wa mwezi wa kwanza 2021. Hili litakaje kwa upande wa Mama Dangote? Yeye pia atajichukulia kwa swala zima la Harmonize kutafuta tension tu ama atajichukulia kivingine zaidi? Basi hii itakuwa ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu Mama Dangote vile ni mtu ambaye anajuaga kujibu tukio kupitia mitandao ya kijamii. So weka karibu kupitia YouTube channel yako ya Plant Media ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele, lakini vile vile bila kusahau kutufollow kupitia account zetu za Instagram at Plant Media. Till next time, ni hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.